Yes, tupo kwenye ofisi ya mwalimu mkuu wa shule hii ya Bwabuki Secondary School, na hapa wacha tuingie ndani tukazungumze naye.
Naitwa Mwalimu David Rwegasira Gegashe, mkuu wa shule ya sekondari Bwabuki.
Ndio, ndio,
Kwa ufupi, shule hii ilianzishwa mwaka 1985 ikiwa chini ya shirika la maendeleo
ndio, ndio,
lililoundwa na kata tatu ya Bugandika, Bwanjai pamoja na Kitobo, kwa maana ya neno Bwabuki.
ndio, ndio, ndio.
Na mwaka 2000 shule iliingia mikononi mwa serikali baada ya kuanzishwa kwa shule nyingi katika kila kata za serikali.
Na hii ni mahafali ya ngapi katika shule hii ya Bwabuki?
Mpaka kufikia leo hii haya ni mahafali ya 35 vijana wa kidato cha 4 kuhitimu.
Ndio,
Shule hii pia kwa sasa tunamshukuru Mungu ni shule ambayo ni high school, ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Kiukweli ninajisikia furaha sana kwamba siku ya leo kuifikia sio rahisi kama walivyosema, bila msaada wa Mwenyezi Mungu.
ndio, ndio, ndio,
Mungu ndiyo kila kitu, na hiyo ndiyo falsafa yangu kwamba Mungu akitangulia kila kitu kinawezekana.
ndio, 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 ndio,
Na kwa kufikia siku ya leo, binafsi pamoja na watendakazi wenzangu wote tuna furaha kubwa sana, na ndio maana umeona jinsi ya maandalizi yetu jinsi yalivyo, kimioyo, kimwili pia na kiroho.
ndio, ndio, ndio,
Tunaendelea kumtukuza Mungu kwa hilo. Tunachomuomba Mungu tu, tunawakaribisha wageni wote wanaotoka kila sehemu wafike katika shule yetu.
ndio, ndio,
Kila jambo limeandaliwa vizuri, waone jinsi ambavyo tunawaruhusu vijana wetu kumaliza miaka yao minne wakati wanasoma katika shule hii ya sekondari.
ndio. Yes, nipo na mdogo wangu wa kiume. Yes, brother, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hem, jitambulishe wanaokutizama katika studio yetu wa kufahamu.
Kwa jina anaitwa Muktar Juma, mwanafunzi wa kidato cha 4, muhitimu.
Ndio, ndio.
Na tunapenda tu kukaribisha na nyinyi ambao mmekuja kututembelea katika shule yetu.
Asante. Unajisikiaje katika siku hii ya leo na wewe unakuwa ni miongoni mwa wahitimu? Maana tangu mnaanza form 1 wapo ambao ulikuwa ukisoma nao wao waliamua waache shule kabisa.
Ndio.
Wengine waliona mambo kama yamekuwa mazito wakaona mambo ya shule acha tuachane nayo, lakini wewe umevumilia miaka 4, si jambo rahisi. Unajisikiaje kwanza?
Kikweli najisikia vizuri sana kutokana na kwamba ni mojawapo ya uvumilivu ambao wanafunzi tuliokuwa nao, licha ya kwamba wengine waliweza kuacha njiani, lakini ni moyo na wenyewe pia, na Mungu pia anaweza kuweka njia.
Ndio, ndio. Yes, nipo na binti wa pili ambaye ni Ajati. Kwanza ajitambulishe wa kufahamu.
Kwa majina naitwa Ajala Abdulkarim, ni mzao wa Bukoba.
Ndio. Asilimia ni ngapi ambazo unazitegemea katika mtihani wako ambao unaenda kuufanya wa kumaliza moja kwa moja elimu ya upili?
Nategemea ufaulu wa 99%, ni ushindi wa uhakika huo.
Ndio.
Nategemea kuendelea na elimu ya.